Na ukiendelea kunifuatilia, tamwambia mama mpumbavu wewe.
Mwamvua. Mwamvua.
Wewe umeng'ang'ania Mwamvua, mwenzako mimi nishie kuona manyunyu.
Oya. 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 Hapa mnachocheka nini?
Mimi afu wewe, mimi unajua mimi kila siku mimi nakupangaga.
Oya.
Wewe basi ngoja basi. Mimi nakupanga wewe, sawa? Yaani bora ubaki bachelor kuliko wewe unajua singine ni shida sana kumthamini mtu asiyekuthamini. Ila wewe kila siku uelewi.
Sikia kwambie. Yule mtoto wa kike tu.
Kelele. Tena sikia.
Afu
Sawa? Wewe utaendelea kuhangaika mpaka unaingia kaburini. Mpumbavu wewe.
sikia kaka nikwambie. Usiwasikilize hawa. Hawa watu wanafiki.
Wewe.
Hawa watu wanafiki tuachana nao.
Anakupoteza wewe.
Yule mtoto wa kike.
Anakupoteza mwenzako toka lini Musa Genge kapata demu kama yule?
Au nenda.
Nenda mimi bwana wewe.
Yule mtoto wa kike. Ipo siku atakuelewa yule binti. Ipo siku atakuelewa.
Kaka, nakushukuru sana. Yaani naumia.
Nataka unieleze ni tabia gani unamfundisha mwanao Shida?
Mme wangu, ukiongea hivyo unanionea. Wote tumetoka shamba mme wangu.
Nakuonea nini?
Tumefika hapa hakuna maji na hata kupika chakula chenyewe hajapika. Mimi nimfundishe tabia mbaya mwanangu kweli mme wangu?
Kila siku nakueleza kwamba unamfundisha tabia mbaya mwanao. Sasa hapa yuko wapi? Kiu inauma, hatuna maji wala hatujaoga. Tangu asubuhi tunatoka shamba, yeye hayupo.
Mme wangu utakuwa unanionea. Mimi siwezi kumfundisha mwanangu mimi tabia mbaya. Ehe, hizo lawama zote unazonipa. Huyu hapo malizana naye, maana naona ishakuwakera.
Shikamoo baba.
Kama baba. Unatoka wapi huko?
Baba, nimetoka kwa rafiki yangu Tabu.
Tabu alikuja lini kukusalimia hapa? Wewe kila siku unakwenda kwa Tabu, kila siku unakwenda kwa Tabu.
Baba, naomba unisamehe. Sirudi tena.
Kama kachukua ndoo nenda kisimani haraka sana.
Baba, sirudi tena.
Huko ndio kuna maji.
Ah, bwana.
Vipi Kibuna?
Safi mambo.
Safi, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa, vipi?
Safi.
Wapi?
Naenda gengeni kwako.
Sasa mimi basikeli yangu pancha hapa.
Oh. Kwa hiyo nakusubiri basi.
Basi hamna shida, mimi namwahi fundi mara moja hapa. Ngoja nikimbie.
Ah, poa.
Haya. Hichi kijua hichi. Hii leo kweli. Ah, karibuni bwana.
Okay.
Naam, karibuni.
Wewe bwana.
Karibuni.
Karibia.
Naam, leteni maneno vijana. Naona leo mapema na mapema.
Kuona?
Maana ulikuwa anatoka naelekea shamba.
Au vipi? Sisi tunamjua kwa kulima tu. Tena na hata vitu vingine anaweza kukufanyia.
Ah, mna bwana kawaida.
Ndio.
Naam, karibuni.
Sasa mimi bwana hapa kwanza huyu bwana huyu nilikuwa yani kama yeye alikuwa mpita njia tu.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja naye. Ila hapa mimi nimekuja kwa swala moja.
Swala moja ndio.
Kuna yule binti yule
Mwashabani.
Yeah, Mwashabani.
Ah, Mwashabani ndio Mwashabani.
Ndio Mwashabani.
Eh.
Sasa kiukweli yule binti ametokea sana kuziteka hisia zangu. Na nilijaribu kumfuata nikamwambia kila kitu. Lakini cha ajabu inaonekana kabisa yani akakataa kata kata. Sasa nikasema akijaribika kitu ngoja niende kwa mzee mwenzangu, najua atanisaidia tu kwa sababu huyu na yule bibi wako kama korosho la bibo.
Sasa sikilizeni niwaambieni, sawa?
Ndio.
Mimi na Mwashabani Ni kweli ni marafiki. Sio tena marafiki kabisa. Lakini kwa swala unaloniambia wewe, yani kwangu mimi naona nitashindwa kabisa. Na kama wewe umeshindwa kumshawishi Mwashabani kumwambia hilo swala unalotaka wewe, mimi nitawezaje? Mimi naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Nikutoe hofu kwamba swala lako yani mimi siwezi kukusaidia kwa kitu chochote mdogo wangu. Yaani huo ndio ukweli basi ndio nao mimi.
Mimi nikwambia toka kule kwamba huyu aweze kukubalia. Wewe kama Vulwa na yupo na Mwamvua. Huyu atakusaidia kuwa na Mwashabani. Toka kule mimi nikwambia aweze kukubalia.
Sasa mdogo wangu maneno gani na wewe unayoongea hayo?
Sio maneno gani unaongea? Bwana sisi tunajua. Tuondoke bwana, achana naye tuondoke.
Yeye kama hivyo sawa.
Tuondoke bwana, achana naye.
Lakini ukweli mimi ndio nishakwambieni.
Tuondoke.
Sasa kwa nini ushindwe?
Kisha kwambia toka kule. Acha unyonge naye baba, twende bwana.
Yaani wewe kibwana unajua unazingua wewe.
Hapana bwana, samani, tunajua mafundi wetu huku kijijini, fundi wenyewe yuko mmoja tu.
So hivyo naona unazingua, umeniweka hapa masaa yote mimi kwa umeni sio samani.
Samani bwana, samani, samani, samani kwa hilo. Lete maneno sasa.
Sasa hebu nipatie bwana mahitaji mimi niondoke zangu sababu umeshanichelewesha saa hizi.
Hamna shida. Bwana.
Mimi naomba niwekee nyanya. Ile niongeze.
Hamna shida. Hamna shida.
Chagua basi nzuri nzuri bwana.
Wewe tunaziona hizi nyanya, wewe unafikiri kutoka wapi Arusha hii?
Ah. Hebu tuzione kwanza bwana wenyewe sio utaniwekea nyanya Haya niongeze bado jeka.
Yaani una wasiwasi mtoto wa kike.
Weka niongeze.
Niongeze. Umeiona hii? Hii hapa.
Weka kitunguu, hoho, pilipili. Basi kwa hiyo zinatosha.
Sasa nyongeza hii ina sharti.
Sharti gani tena kibwana?
Eh? Shika kwanza. Unajua nini Kibuna? Kuna jambo linanisumbua moyoni. Napenda sana Mwamvua. Na nimemuelewesha kadri ya uwezo wangu, hataki kunielewa kabisa.
Kwa hiyo
Kwa kuwa wewe ni rafiki yake, naomba unifanyie mpango, nimpate Mwamvua.
Hilo halina hata shida. Shida yako si Mwamvua?
Ndio.
Hata usijali. Mwamvua mimi ni rafiki yangu. Na nikimwambia hili swala hawezi kuruka hata kidogo.
Kweli.
Ila ni ahidi, nikikufanyia mpango utanipa zawadi gani?
Kibuna. Kwa hili yani sijui yani nikwambie nini. Ila kwa kuanza naomba zunguka huko.
Haya bwana.
Umeona huu?
Wow.
Ili ubuyu ili. Hey, sijui utaenda kusema nini. Hiyo ndo naanza kwanza.
Naenda kumtafuta shosti na kwambia Mwamvua, namwambia Mwamvua yani njoo. Ona bonge la zawadi.
Ila angalia.
Yaani usijali.
Mimi nakuaminia, mimi nakuaminia.
Haina Asante. Ah, shilingi ngapi vitu vyako?
2000 tu.
Ah, na wewe kibwana. Lakini mimi si mteja wako jamani.
Ah, mbona hela ndogo tu hizi jamani.
Ah, hey.
Pumzike.
Sasa jua kali mwanangu, simekuja sasa hivi tu hapa. Tuongeze kidogo tufikie Ngwele pale.
Bado tunalima jamani, chiki mashambani kote huko watoto wameshaondoka. Unaona? Ai.
Sasa unaona wenzetu kule washamaliza maliza kule, bado sisi tu hapa. Tusogeze kwanza kidogo.
Chala mama. Cha cha. Vipi mama? Eh? Nini mama? Tumbo? Kwani mama umekwaje? Mama.
Mama, sasa mimi nakusaidiaje mama? Mimi niko shambani huku mama yangu. Mama. Mama, mimi nitafanya nini? Mama. Mama. Mama, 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 ngoja niende kwa Bi NYALANGULE mama. Mama. Mama.